Wameiomba serikali, vyama vya siasa na serikali ijayo kutoa fursa katika kuteua watu wenye ulemavu katika vyombo mbalimbali vya maamuzi ili waweze kutetea maslahi yao. Hii imekuja baada ya utafiti wao kwa kipindi chote cha kampeni za wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa, ilani zao kutozungumzia maslahi ya watu wenye ulemavu.
Tanzania wote kuweza kuingia katika ule uchaguzi mkuu na kupiga kura kwa kuweza kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Lakini vipi kwa upande wa wenzetu ambao wenye mahitaji maalumu kama wale wasioona, changamoto gani hasa inawakumba katika kipindi hiki cha kwenda kupiga kura?
Na kwa bahati nzuri tukapata kifaa kile cha mfano tulichokipeleka Tume ya Uchaguzi na kifaa ambacho tume imekizalisha baada ya kupata ule mfano. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba tume imeshindwa kufuata maelekezo yale tuliowapa sisi kama wasiona ambao tunatumia maandishi ya nukta nundu, na imekwenda kumpelekea mtu ambaye ametoa kitu ambacho kiukweli hakifanani sana na maandishi haya ya nukta nundu, kwa sababu kina maandishi ambayo ni makubwa na ni manene sana ambayo wasioona sio ambayo wanajifunza. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba jamani, kwa wasioona wenzetu wote, kifaa hiki waweze kukiacha, watafute watu wanaowaamini hiyo siku ya tarehe 25 waende wakawapigie kura, wasije wakaharibu, kwa sababu tume yenyewe bado kwa
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC wanalipi juu ya hilo?
Kitu ambacho sicho, hiyo karatasi unatakiwa ukaikute kituoni tu. Kimsingi watu wenye ulemavu wa kutoona au wasioona walifanya mkutano na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika mkutano ambao ulifanyika, ambao ni wao ni sehemu ya wadau wa uchaguzi, mwenyekiti wao wa taifa alishauri kwamba hizo karatasi ambazo watatumia kupiga kura ziwe na nukta nundu kubwa ili waweze kuzisoma vizuri, kwa sababu zinapofungwa na kuwekwa kwenye maboksi zile nukta nundu zinafutika. Kwa hiyo kama kutakuwa na hilo lalamiko, lakini sidhani kama nukta nundu kubwa au ndogo inaweza ikafanya tofauti yoyote ya kusoma. Logic ni kwamba kila mtu anaweza kusoma tu, kwa sababu ni vitu ambavyo kimsingi wao kwa vile wamesoma wanaweza kuzitumia zile kusoma kwa kadri wanavyoweza kuzitumia.
Mwalimu Rehema Ibrahim ambaye pia haoni anatoa ombi lake kwa NEC ili jambo hilo lishughulikiwe.
Lakini ambacho ningependa kuishauri tume na serikali ambayo itakuwa madarakani kwa baada ya tarehe 25, wajitahidi sana, sio mtu mwenye ulemavu mmoja abebe akili au abebe interest za watu wenye ulemavu Tanzania nzima, kwa sababu nimeona kama kuna mistake, wanamchukua mtu mmoja wanapata view zake, basi yeye ndo anakuwa amebeba idea zote na interest zote za watu wenye ulemavu, kitu ambacho ni wrong.
Pia NEC inafafanua kuhusu watu wenye mahitaji maalum jinsi wanavyoandaliwa mazingira ya kupiga kura.